Kigali, kilomita nyingi kweli kweli. Bwigane TV tumekita kambi hapa. Nyuma yangu ni uwanja wa Amahoro Stadium, kwa maana ya uwanja wa Amani. Lengo na nia ama malengo yetu ni kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu unapata taarifa zote za kina, unapata taarifa kwa undani wake za CECAFA Kagame Cup, michuano ambayo inapigwa hapa katika ardhi ya Rwanda, hapa katika mji huu wa Kigali. Leo ni Amahoro Stadium, lakini hapo jana tulikuwa pale katika uwanja wa Pele Kigali Stadium ambao zamani ulifahamika kama Nyamirambo, ukiwa unapatikana maeneo ya Nyamirambo, lakini hapa ni eneo la Lemera. Hii leo unakwenda kupigwa michezo miwili hapa, Al Hilal Omdurman na KVZ wakichuana hapa, lakini APR nao wakiwa katika dimba hili ambalo ni dimba lao la nyumbani. Nini kitakwenda kutokea, mimi na wewe hatujui. Nafikiri ni dakika 90 pekee ndiye hakimu wa mwisho, ndiye mwamuzi sahihi na ndiye hatma ya mpira wa miguu. Mimi ni Atanas Kapina na hizi ni ripoti za Bwigane TV kutoka hapa Kigali. Tunapewa nguvu kubwa na SAS Logistic. Hawa ni mabingwa wa usafirishaji, hawa ni suluhisho bora kwa ajili ya kusafirisha mizigo yako kutoka popote mpaka kwako hapo ulipo. Michezo iliyotanguliwa katika dimba hili, kundi A ambapo Rayon Sports alipoteza mchezo huo dhidi ya Vipers wa Uganda, lakini pia Gor Mahia ya Kenya akipata matokeo hapa kwenye mchezo uliopita. Ni nini kitakwenda hii leo? Historia ya wageni ama ubabe utaendelezwa hapa? Mchezo uliopita Rais Paul Kagame alikuwepo uwanjani akitazama vijana wake wa Rayon Sports wakipoteza, kumradhi, vijana wake wa APR, timu ya jeshi hii, wakipoteza mchezo huo. Lakini hii leo pia mchezo unakwenda kupigwa hapa majira ya saa 9 kwa saa za hapa Rwanda, ni sawa na saa 10 kwa saa za nyumbani Tanzania. Endelea kutufuatilia Bwigane TV uendelee kupata uhondo wote kutoka Rwanda ukiletwa kwako nami Atanas Kapina. Mpaka wakati mwingine.